Ndugu zangu walimu, turudishe zile taaluma zetu tulizofundishwa haswa. Sisi tumeiva, tunazijua mbinu zote. Sisi huku nje pamoja na ndugu zangu wenye viti wa vijiji pamoja na wenye viti wa bodi na kamati pamoja na watendaji, sisi tunafanya jitihada kuwaletea watoto. Mtoto akishafika shule, mshawishi asitoroke, mtengeneze afaulu. Wale wazazi ambao wako hapa, mkatusaidie kuwaambia wazazi wenzetu kule, mtoto ana haki ya kusoma. Kama sisi hatukusoma, basi ni sisi tusifanye na wale watoto wetu nao wakawa kama sisi. Urithi mkubwa ambao anaweza akapata mtoto ni elimu.
Wenyeviti wa vijiji, mkurugenzi, mimi na headmaster wangu hapa tunapokea mtoto hata kama hajakamilisha mahitaji. Na mimi ninachokuhakikishia mbele ya headmaster wangu, simu zote ninazopigiwa na wasiliana naye, sisi tunachoweza kukisema, mzazi kama yupo tayari kumleta mtoto hosteli, na ndio hitaji langu mimi na walimu wangu wa sekondari wanajua hitaji langu ni wanafunzi wote kuwaona wako hosteli. Kwa hiyo kwa mzazi ambaye ana mapungufu, hilo mimi nilishasema kwenye mamlaka nilionayo, mwache mzazi amlete mtoto aendelee kusoma, tutampa semina, ataendelea kuleta vile vinavyohitajika.
Mtoto hawezi akachukua kitu kichwani vizuri, anatembea peku, pengine hata hajala, mahitaji mengine muhimu hamna. Hapo tunadanganyana, lakini tukiangalia sisi wote hapa, kila mtu ana kiatu, kila mtu amevaa vizuri na amejiandaa vizuri. Kwa hiyo tunapowaleta watoto duniani, pia ni jukumu letu kuwatunza, tutawarahisishia walimu wetu kazi.
Nini narudi kwa wazazi wetu. Matokeo ya mtihani wanashinda watoto wetu, anakwenda kuanza form 1 sekondari, unakuta shule zimefunguliwa wiki ngapi? Mbili. Mtoto wa kuanza form 1 ndio bado analetwa na uniform yake, eti ndio anakabidhiwa, eti mwalimu aanze nani orientation English course, ataifundishwa lini kama wiki 2 ya tatu ndio analetwa? Hatuoni kwamba na sisi wazazi tuna makosa pale? Kuna makosa. Kumbe hata watoto wanapokuwa wanafaulu, basi wazingatie kufika kwa muda uliopangwa.